Hivyo iko sawa.
Shalom, shalom watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu mara tena kwa ulinzi wake ambao ametulinda mpaka muda huu tungali tunapumua pumzi ya walio hai. Tunamrudishia Mungu sifa na shukrani. Kwenu wapendwa ambao mnaoungana nasi katika kundi hili la Jesus is Coming Soon, tunawasalimu tena katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani ya Bwana iwe pamoja nasi sote kwa ujumla. Amen. Leo ni muda mzuri ambao Bwana ametuazima tena ili tuweze kuzungumuza neno lake. Na neno ambalo tutakwenda kulizungumzia kwa siku ya leo, tutakwenda kulikutana mara moja katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu sura yake 11 mstari wa 20 mpaka 23. Hili ndilo neno tutakwenda kulichangia kwa siku ya leo kwa kuweza kusaidiana katika hii safari ambayo tunayo ya kuelekea kwenye mji wa mbingu. Amen. Tunasoma Mathayo sura 11 mstari wake wa 20 mpaka 23. Mathayo Mtakatifu sura 11 mstari wake wa 20 mpaka 23. Tusome tuangalie neno linatuambiaje. Tunasoma kwa jina la Yesu. Ndipo akaanza kuikemea miji ile ambamo ndani yake ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu haikutubu. Ole wako Korazini, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa magunia na majivu. 22. Walakini nawaambieni, itakuwa rahisi Tiro na Sidoni kustahimili adhabu zao siku ya hukumu kuliko ninyi. 23. Nawe Kapernaumu, je, utakuzwa mpaka mbinguni? Utashushwa mpaka kuzimu, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwako ingalifanyika katika Sodoma, ungalikuwapo mji huo hata leo. Bwana Yesu asifiwe na Bwana atusaidie. Hili ni neno ambalo Bwana Yesu alisema na watu. Sasa hawawaambii tena watu wa Kapernaumu, hawawaambii tena watu wa Betsaida. Ni sisi ambao tunaishi kwa ulimwengu wa sasa ndio Bwana anatuambia kupitia neno lake hili. Hili neno ukisoma huku kuanzia kwenye mstari wa 10 na tisa, na nane na 18 na 19, njoo ushuke hapa kwa 12, makumi mbili ambapo tumesoma, utasikia namna sisi wana wa Mungu waamini wa leo nao wanachokonoa mambo, wanataka kumzidi mwenye neno lake, wanataka kumfundisha Mungu maarifa kana kwamba anafanya kile yeye hajui. Yesu akawaambia hapa kwa 18, Yohana alikuja hali hanywi wala hanywi, wakasema yuna pepo. Yesu anakuja yuko nakula na kunywa, wanasema huyu ni mlafi, anachangia na wenye zambi.
Nasikia hali ya uchokonozi ambao unaleta madhara. Sasa Yesu akawaambia hapa, akaanza kuikemea miji ambamo ndani yake alitenda miujiza mingi, lakini hawakutubu. Mwana wa Mungu, leo hili neno linakuhusu wewe na mimi. Bwana, je, hakuna miujiza mingi ambayo Bwana amekutendea lakini umeshindwa na kutubu? Umeshindwa na kumpatia Yesu maisha yako? Angalia, eti Bwana atakukemea kwa sababu amefanya mambo mengi makubwa kwa maisha yetu, lakini hatutaki kutubu na kumkabidhi Bwana Yesu maisha yetu. Bwana tuhurumie sana na Bwana tutie nguvu hakika. Ukiangalia hivi ambavyo uko naona wewe mwenyewe kwa macho yako, ambavyo tuko tunaona sisi wenyewe kwa macho yetu, inatufanya tumrudilie muumba wetu hakika. Maana kulala na kuamka, hiyo yote ni ukeshaji wa Mungu mwenyewe. Leo unaweza kuona wewe ni mzima, usijue kwamba Bwana amekesha, ndiyo maana leo ungali unapumua, leo ningali napumua. Wengi walikuwa wazuri kutuzidi, wengi walikuwa wajuzi kutuzidi, wengi walikuwa wasomi kutuzidi, wataalamu kutuzidi, wenye mali zao, wenye pesa nyingi, lakini leo wako katika hali za maututi na wengine wamebadilishiwa majina, wako marehemu. Wewe haukumlipa Mungu kitu ili uwepo hai leo. Mimi vile vile sikumlipa Mungu kitu ili niwepo leo nionekane nikiwa hai, lakini ni neema ya Mungu. Sasa ikiwa kama Mungu angali anakubakiza na angali anatubakiza sisi kuwa hai, sio kwa bahati nasibu, sio kwa bahati mbaya. Anataka wewe na mimi tutubu, tuhesabu mibaraka ambayo Bwana ametujalia, ametutendea, ili tuweze kuripenti, ili tuweze kutubu na kujikabidhi kwa Mwokozi. Huyu mwimbaji akaongozwa na Roho wa Mungu akaimba kwamba uhesabu mibaraka yote Mungu aliyoyakubariki, ukumbuke mambo yote pia, na utashangaa kwa rehema yake. Wengi leo walitamani wawe huru, wawe hai kama vile sisi tungali hai, lakini leo wamejikuta hawapo tena. Lakini ikiwa kama Mungu amekubakiza wewe na mimi tujikute tuko hai leo, ni jambo moja tu Mungu anataka tutubu. Ni tutubu zambi zetu zote na tujipeane kwa Mwokozi. Ni tutubu, tuache zambi ili kwamba tumpatie Yesu maisha yetu aweze kuyatawala na kuyaongoza. Maana Mungu hafurahishwi na kifo cha mwenye dhambi. Lengo lake ni kwamba sote tuokolewe, hata mmoja wetu asipotee, bali sote tuurithi ufalme. Lakini uangalie kimo ambacho uko ndani na wale ambao mulikuwa pamoja kwa kimo kimoja na wewe wameshafariki, wengine wanalazwa umaututi, ila wewe Mungu amekuachia ili hiyo pumzi, amekuachia kuishi. Sio kwamba uichezeshe hiyo pumzi, sio kwamba uweze kujiharibu roho yako. Hapana. Lengo moja tu la Mungu kukupatia uhai wewe na mimi ni tujipige konde maishani mwetu, tuangalie ni wapi tumemkosea muumba wetu ili tutubu. Angalia mambo makubwa Mungu amekufanyia. Mungu yawezekana amekubariki, lakini alipokubariki ukampatia Mungu kisogo, ukampatia Mungu mgongo, ukashindwa kusahau kuhesabu mibaraka Mungu aliyokujaliwa lia ili ushukuru rehema za Mungu. Ukashindwa kukumbuka mahali Mungu alikutoa ili umrudishie Mungu utukufu na sifa.
Lakini umekuwa mwenye kutegemea akili zako, unakuwa mwenye kutegemea. Leo uko na kazi, kuna wengine wanakosa kazi. Leo kuko wenyewe wako wanakufa na njaa, leo wewe uko na kula. Sio kwa ujanja wako wala ujuzi wako, ni neema ya Mungu mpendwa. Leo wewe uko na watoto, wengine wamewakosa. Sio kwa utaalamu wako, ila ni kwa neema ya Mungu. Leo uko napumua, wengine wamebadilishiwa majina, wamekuwa wa marehemu. Sio kwa bahati mbaya. Mungu anataka uhesabu miujiza ambayo Mungu amekutendea maishani mwako ili utubu, ujikabidhi kwa Mwokozi akuokoe kinaganaga. Wengi walikuwa wajawazito, wewe ukazaliwa, mama yako akakurudiana huko mtoto mchanga amekupakata ukiwa hai. Mwingine mama alikuwa mjamzito kama mama yako, lakini yeye alirudi mikono ikiwa kichwani, amefisha mtoto. Ninyi nyote mlikuwa watoto wachanga, hakuna aliyejipigania eti mama yangu anajua kuzaa sana, alijua kunikeshea wala kunilinda. Ninyi nyote, sisi sote tulikuwa wachanga tu. Mungu angeruhusu tufie matumboni mwa mama zetu, hakika yangefanyika. Lakini Mungu akaacha tuishi ili kwamba tumrudishie Mungu sifa na utukufu. Leo unabadili unamtumikia shetani. Leo unabadili unajitegemea akili zako. Kwa sababu neno la Mungu linasema kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Sio kwamba kila mwenye sauti nzuri amsifu Mungu. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Wewe yawezekana unaumwa, lakini ijapokuwa unaumwa, ukienda hospitali utakuta wale ambao wanaumwa kuliko ugonjwa ambao unaumwa. Hayo yote yanakuonyesha kwamba Mungu kweli ninaumwa, lakini bado ningali na fursa, ningali na muda wa kurepent, nitubu maisha yangu, nitengeneze roho yangu ili kwamba nitayarishie roho yangu mahali itakuwa kwenye maisha ya milele. Lakini unaingilia kulaumu, kunungunika, kufadhaika. Kuko ambaye anaumwa kuliko wewe. Kuko yule ambaye anakosa mavazi kuliko wewe. Kuko yule ambaye anakosa kazi kuliko wewe. Lakini bado anamtumikia Mungu, bado anamshukuru Mungu, bado analinda roho yake asijichafue. Maana neno la Mungu linatuambia linda roho yako kuliko vyote uvilindavyo. Linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Maana huku ndiko kutokapo chemchemi za uzima. Mwana wa Mungu, je, unalinda roho yako kuliko vingine vyote? Au unalinda kipaji chako kuliko roho yako? Au unalinda cheo chako kuliko roho yako? Au unalinda kazi zako kuliko roho yako? Jibu nalituza wewe mwenyewe. Lakini Bwana amependezwa leo akuje kukukumbusha kwamba ikiwa wewe na mimi tungali hai, ni Bwana ametuachia huu muda ili tuweze kujirekebisha njia zetu, matendo yetu, tutubu. Tukumbuke miujiza mingi ambayo Bwana alitutendea depuis tunazaliwa, tangu tunazaliwa, tangu tukiwa wachanga, watoto wachanga, mpaka vimo ambavyo tumefika hemo. Ni mangapi Bwana amekupigania? Ni mangapi Bwana amekuepushia? Ni mangapi Bwana ametulinda? Mradi tu tukumbuke kwamba Bwana hasinzii, anatukeshea, anakeshea roho zetu ili tusiweze kuweza kuangamia. Bwana ikiwa halali hasinzii, ni anataka mimi nijiandae roho yangu ili atakapokuja kulitoa kanisa anikute nikiwa tayari. Mangapi Bwana amekutendea mpendwa? Mangapi Bwana ukihesabu ukikaa chini, ni mangapi Bwana amekuepushia? Mradi tu uzikumbuke fadhili za Bwana. Mradi tu uangalie ikiwa kama Bwana amenilinda, mwenzangu amejikwaa akaanguka akakufa, mimi nikapona. Mwenzangu tuliumwa magonjwa ya kufanana, lakini mimi nikatumia ile ile dawa ambayo mwenzangu alitumia, mimi nikapona, yeye akafa. Sio kwa bahati mbaya Mungu amekuachia uzima huo uhai. Anataka tutubu. Anataka wewe na mimi tutubu, tumrudilie Bwana wa majeshi, aokoe maisha yetu, aziokoe roho zetu. Kumbe mpendwa, usifishe huo muda ambao Bwana amekuazima, usiufishe bure. Ati kwamba ndipo akaanza kukemea miji ambamo ndani yake Ilifanyika miujiza yake iliyo mingi, kwa sababu kitu kimoja alilaani ile miji ambayo amefanya miujiza mingi, kama vile Bwana na wewe amekufanyia miujiza mingi kwa maisha yako, lakini amekufanyia ili kwamba ukumbuke, uamshe kumbukumbu zako, ujue kwamba mimi sikustahili wokovu huu, mimi sikustahili kurehemiwa dhambi zangu zote ambazo nimetenda, lakini kwamba Bwana ameniachia uzima, uhai, ni tubu. Amen. Ati Bwana akaikemea ile miji kwa sababu aliona makuu ambayo ametenda kwa ile miji, lakini hawakutubu. Bwana akawakemea. Dhambi unazozitenda Bwana anataka uzitubu na kuziacha, ili usije ukaangukiwa na ghadhabu ya Mwenyezi Mungu. Inatubidi tutubu vilivyo. Tuhesabu kwanza miujiza mingapi Bwana ametutendea, ulinzi gani ambao Bwana ametutendea, ukubwa wa ulinzi ambao Mungu ametutendea, ili tumtii Mungu na tumuogope, ili turekebishe njia zetu mbaya, ili tutubu, tumkabidhi Yesu maisha yetu. Bwana tuhurumie sana, Bwana tusaidie wapendwa. Ole wako Korazi, ole wako Betsaida, kwa kuwa kama miujiza iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu zamani kwa kuvaa gunia na majifu. Kama hakika wewe mpendwa unayenitazama ungelikumbuka ni vita ngapi Bwana amekupigania tokea utoto wako, tokea utotoni mpaka kwa umri ambao umeufikisha, ungelivaa gunia, ungelijinyenyekeza mbele za Mungu, ungelimtii Mungu, ungelimuogopa Mungu kwa kazi ambayo anayotufanyia. Haungeusononesha moyo wa Mungu namna uko na usononesha. Haungelimtenda dhambi Mungu kama vile uko namtenda Mungu dhambi. Ati tungelivaa magunia na kumuogopa Mungu na kumheshimu. Tungelikuwa watu wenye kukokota kumbukumbu zetu, tukakumbuka mahali Mungu ametutoa na mahali ametufikisha. Hakika tusingeligaagaa katika shimo la dhambi, tusingeligaagaa katika matope, tusingeligaagaa katika tabia mbaya, tusingeligaagaa katika usengenyaji, tusingegaagaa katika uzururaji katika wokovu. Kuna wengi wako wa maibobo, wako wa homeless katika wokovu. Yaani hawashikiki, hawajui wanakokwenda na wanakotoka. Lakini anasema tu niko na dini langu, nimeokoka, lakini ni kwa kinywa tu. Uangalie kwa matendo, hamna hata wokovu ndani yake. Lakini Bwana amesema, ungejua mahali Bwana amekutoa, ungelijua vita ngapi ambavyo Bwana yuko anatupigania, ungevaa magunia na kujihambo na kujinyenyekeza mbele za Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha na kutubu dhambi zote. Lakini kwa sababu hutambui kazi ambayo Mungu yuko anakufanyia usiku na mchana, ndio maana ungali unajigaragaza katika dhambi, ndio maana ungali unaanguka katika dhambi kama mtoto mdogo ambaye anayejifunza kusimama na kuanguka. Unasimama de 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 de, unaanguka. Unasimama de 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 de, unaanguka. Ukristo wa namna hiyo Bwana haufurahishwi. Bwana hafurahishwi na wokovu wa namna hiyo. Ati ungelijua namna Bwana anavyotukeshea, hakika ungemuogopa Mungu na kumheshimu. Ungelijua namna Bwana anavyotupenda, tungelitubu dhambi zetu na kumtumikia katika roho na kweli na kumfuata katika njia zake za haki na kweli. Lakini uko unacheza na upendo wa Kristo, uko unacheza na neema ya Kristo, uko unacheza na wokovu, ni kwa sababu hauna kumbukumbu ya kujua Bwana amenitoa wapi. Mara ngapi shetani amenipiga vita, lakini Bwana amesimama nami na kunishindia, ili nimheshimu Mungu, ili nitubu dhambi zangu, ili nisiwe mwenye kusimama na kuanguka kila mara katika wokovu. Ungelisimama imara. Ingelikuwa vema usimame imara, tusimame imara katika kumwamini Mungu na katika wokovu. Sio wokovu wa maneno tu, ni unamaanisha katika matendo. Bwana Yesu tusaidie sana. Tuongeze neno la Mungu. Sorry. Hapa kwa 24 inasema, walakini nawaambia Na waambieni, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe. Bwana tuhurumie wapendwa, hili neno ukilitafakari kwa makini utasikia linatulenga, linatugusa sisi wote. Utajisikia kutengeneza na kutubu. Ati ungelikuwa mwenye kufikiri na kukumbuka mahali gani ambapo Bwana amenitoa, ati ungelitubu, ungelimkabidhi Yesu maisha yako. Ungelijua ni mangapi Bwana amekutendea, ni wapi Bwana ametutoa kwenye shimo la dhambi, lakini bado ngali unamrudisha msalabani, unamuumiza kwenye kovu za vidonda ukitenda dhambi. Ni kwa sababu hujitambui, hutambui kazi ambayo Yesu alifanya Golgotha. Lakini ukikumbuka kazi ambayo Yesu alifanya kwa ajili yako wewe na mimi, haungelimuumiza Yesu kwenye kovu za vidonda, haungelitenda dhambi. Maana unapotenda dhambi unamrudisha Yesu msalabani mara ya pili, unamuumiza Yesu tena kwenye kovu za madonda. Sijui kama ulishagawahi kuwa na kidonda kikapona, alafu ile kovu kaumia tena, unaumiaga zaidi kuliko jinsi ulivyoumia mara ya kwanza. Hivyo ndivyo wakati mtu anapotenda dhambi, ni hivyo unamuumiza tena Yesu mara double. Lakini anataka tutubu, tukumbuke ni wapi ametutoa ili tutubu. Bwana tusaidie sana wapendwa. Ati ingelikuwa rahisi, itakuwa rahisi nchi ya Sodoma kustahimili adhabu yake siku ya hukumu kuliko wewe ambaye uko kanisani usiku na mchana, uko na neno la Mungu, uko nasikia neno la Mungu, lakini adhabu yako itakuwa kubwa kuliko ile ambayo ilipata Sodoma na Gomora, ukijua kwamba neno la Mungu linasema makahaba watatangulia walio wengi. Ati adhabu ya hawa watu ambao wamewahi kuyasikia maneno ya Mungu na kuyaishi lakini hawakuyafanyia kazi, adhabu yao itakuwa kubwa nene kuliko pigo ambalo na adhabu iliyowapata watu wa Sodoma. Mwana wa Mungu, sikia utishio ambao uko unalenga huyu mtu ambaye amekaa katika kanisa au katika dini lake lote, anajua neno la Mungu, anajua ukweli na uovu, anajua uwema na ubaya, lakini anazidi tu kutenda ubaya na uovu. Ati huyu mtu adhabu ambaye ataipata ni tofauti na yule mwenyewe hakusikia neno la Mungu, ni tofauti na adhabu ya yule mwenyewe alikuwa yake vilabuni hakujua neno la Mungu, lakini akakuja kuokoka. Mungu atusaidie sana wapendwa. Mungu atuhurumie sana tena zaidi ya sana. Atupatie roho ya kuripenti. Tumeze viburi vyetu, tuviondoe ndani yetu. Wengi wataangamia kwa ajili ya hiki kiburi. Mimi siwezi kutubu, mimi siwezi kutubu kwa sababu ya hiki na hiki, kwa sababu ya cheo changu. Lakini cheo chako hakitakupeleka nafasi, ila ni kuzimu. Wengi wataangamia juu ya kiburi tu, shingo ngumu. Maana tukiangalia neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Petro sura 4 mstari wa 17 inasema hivi ati kwamba basi yeye ajuaye jambo jema na asipolitenda, kwake huyo ni dhambi. Ukijua kwamba hili jambo jema, hili ni jambo jema na usilifanye, wewe deja tayari umeshahesabiwa dhambi. Angalia sasa ni mangapi ambayo uko unajua kwamba kweli nikitenda hiki ni kizuri, lakini unatenda vibaya. Dhambi ngapi ushafanya hapo? Lakini kwa nasema sikunywi pombe, sirogi. Lakini neno la Mungu linatuambia kwa kitabu cha Yakobo 4:17 kwamba Basi yeye ajuaye jambo jema na asilitende, kwake huyo ni dhambi mara moja. Ukijua hiki ni kizuri na usikitende, ujue kama ulishamkosea Mungu, ulishakuwa mwenye dhambi, ulishatenda dhambi pale mara moja. Hata kama unaweza kujifariji, lakini hakika Biblia inatuhakikisha kwamba kwa mtu huyo ambaye anajua kwamba hili ni jema na asilitende, kwake huyo ni dhambi mara moja. Bwana tusaidie sana, maana Mungu hapendi dhambi ya makusudi. Maana kile ambacho hautaki wakutendee na usimtendee mwingine. Kile ambacho naona hiki ni chema ukifanya hapo ni sawa, lakini usipokifanya kwako ujue umeshamkosea Mungu. Amen. Bwana tusaidie sana. Tuangalie Petro wa kwanza sura 4 mstari wake wa 17. Tuangalie neno la Mungu linasemaje hapo. Tunasoma Petro wa kwanza sura yake 4 mstari wake wa 17 inasema hivi: kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi, mwisho wao wasioitii injili ya Mungu utakuwaje? Amen. Sasa umefika wakati wa Mungu kufanya kontrole yeye mwenyewe. Na ataanzia wapi? Kwa wewe na mimi tuliojua njia ya kweli lakini tukaipuuzia. Hukumu haitaanzia nje, ni katika nyumba ya Mungu. Kwa wale ambao walijua ukweli lakini hawakuutembelea. Kwa wale ambao walijiita kwamba tunamuita Mungu, tunamwamini Mungu, lakini mioyoni mwao hawatii mapenzi ya Mungu. Hapa ndipo hukumu itaanzia. Ndio maana usijisifu. Neno la Mungu linasema ikiwa kama utajisifu, ujisifu kwamba unaye Kristo maishani mwako kwa roho na kweli. Bila vile wewe ni bure. Ati wakati sasa umefika, tumekuwa kwa wakati wa kupepeta, wakati wa kupepetwa. Na huu wakati unaanzia wapi? Mnyumba ya Mungu. Ulijua ukweli haukufanya, ghadhabu inakuangukia. Ulijua kutenda mema haukuyatenda, ghadhabu inakuanza. Haijalishi ulitaja jina la Mungu, ulitaja jina la Yesu, ulikuwa na dhehebu lako nzuri, ulikuwa unaenda kanisani kwenye dhehebu, unashika Sabato, unashika kama ni vyenyewe unashika, unaaminia si vijui, lakini unataja kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Ati hukumu itaanzia mahali pa nyumba ya Mungu. Wale wanaosema mimi ninamjua Mungu, ninamtumikia Mungu, lakini mna njia tu, kuna njia za vichorochoro. Hapo hapo ndipo hukumu ya Mungu inakuja ianzie. Bwana Yesu atusaidie sana wapendwa. Linatisha hili neno kuliko namna tunavyo lisema. Likifanyika kwa matendo linatisha wapendwa. Tumuogope Mungu. Tumtii Mungu hakika. Tumuheshimu Mungu, tusiheshimu madhehebu. Tumtii Mungu na neno lake ili tupate kupona. Bila hivyo hukumu hii itawanasa walio wengi. Bwana Yesu tuhurumie na Bwana tusaidie, kwa maana hukumu itaanzia, muda umefika wa hukumu kuanzia katika nyumba ya Mungu. Sasa mpendwa, anakuja kuuliza leo, ikianzia kwako wewe na mimi, je, tutapona? Je, Bwana atatukutana tunalinda matendo yetu vizuri? Je, Bwana atatukutana tunalinda wokovu vizuri? Hili ni swali nimeacha kwako ili ujiswali, ili nijiswali, ili tutengeneze mambo yetu na Mungu, tuweze kujua kwamba kama tungelikumbuka mahali gani Bwana alitutoa na ni mahali gani Bwana ametufikisha, tungelitubu. Leo ni siku yako nzuri kwetu tuweze kutubu na kukumbuka ni wapi Bwana ametutoa, ni wapi Bwana ametufikisha, ili tuweze kutubu. Rahabu alikuwa kahaba, lakini aliokoa familia yao. Haijalishi uko kwenye dhehebu lako nzuri, bila kumheshimu Mungu kwa roho na kweli, utapotea na utaangamia.
Maana Mungu hatumii hisia, anatumia hukumu kwa kweli, kwa ukweli kama alivyo mkweli. Basi Mungu atusaidie kwa neno hili, ili kwamba tuweze kujichunguza maisha yetu yakoje mbele za Mungu, ili tuweze kutubu. Haijalishi ni jambo jema, ni jambo dogo, haijalishi ni jambo kubwa. Ambacho tunatakiwa ni tukumbuke wapi Bwana ametutoa, ili tuweze kuvaa magunia, tutubu na kuacha njia zetu mbaya, ili Bwana aweze kuturehemu. Neno hili libaki kwenu na kwangu. Shalom, shalom. Amen.